Na sasa tunafungua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Thank you, ladies and gentlemen. This is now ThermoG TV, and of course, we are live here at Gataka, where there is a grand launching of the new petrol station, that is Fine Energy here at Gataka. People have been asking, where is Gataka located? Gataka is in Rongai, Kajiado County. Therefore, do you want to fuel your car? Do you want to fuel your motorbike? Don't hesitate. Get better services and quality petroleum here at Gataka. Thank you. Enjoy watching. This is ThermoG TV.
Once again for you, for the King.
Sisi wote tuweze kukaribia karibu upande huu tafadhali, nawaomba sisi wote, wageni wetu wote wa heshima ambao wameweza kualikwa siku ya leo, ninawaomba sisi wote mkuje upande huu.
Usijali, itakuwa sawa. Siku ya leo nitauliza Joseph akaribia hapa ili tuweze kufungua kirasmi hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunatakasia siku ya leo Fine Energy itabarikiwa. Na sasa tunafungua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Ladies and gentlemen, we are now officially open as Fine Energy. Twende kazi. Watu ya Gataka imeingia. DJ. All right. Fine Energy Gataka iko officially open. The cheapest petrol station we have around. Hey, Fine Energy. All right. Hey, angalia sasa. Hey, hey, hey. Hey. DJ. DJ, tupe ngoma. DJ gani hizo, Mr. DJ? Ah, DJ.
Petrol station hapa.
Nimefurahia mbaya sana.
How about your feelings?
Aya, ya, ya. Tumefeel poa sana man. At least tuone hii mafuta itapeleka aje.
Wow, naona umefurahia sana.
But mimi na hope mafuta iko sawa. Haina,
Kwani hii ndo ya kwanza hapa Gataka?
hii ndio kubwa ya kwanza Gataka.
Na nimesikia mnapewa token. Ni how much?
Na ya 100.
100.
Ukiweka
Wewe kama mtu wa nduthi, hiyo itakusaidia.
Kwanza mimi nataka nikunywe 500 sasa ndio nataka nione itakuwaje. Ongeza hiyo 100 tu mbaya sana. Naona itanisukuma lakini kwa hope itanizalishia. Lazima itaniletea.
Maybe jambo moja kwa watu wa Gataka.
Watu wa Gataka, mafuta vile imefunguliwa saa hii, tujitume tukuje tukunywe mafuta hapa. Makabureta tumeosha sana.
Umesema kama imekuwa dry sana.
Kabureta tumeosha sana bana. Siku kidogo kabureta ni chafu, siku kidogo kabureta ni chafu. Ah bana, acha tuone hii mafuta itatupeleka aje.
Amazing. Kwa hivyo umefurahia sana.
Hii imebambika sana. Hapa sasa ndio mafuta.
Wow.
Hapa tunakuja mafuta.
Asante sana. Enjoy your moment. Huyo ni mmoja wa nduthi hapa Gataka. Na bado tunaendelea. Habari yako? Naona mmefunguliwa new petrol station. How about your feeling?
We are feeling good at least for now tumepata station hapa Gataka. Yes. Tumekaa kwa muda, unaenda mpaka Rongai ndio upate mafuta ama huku saa ingine unasikia ya huku imeisha na una mafuta, lazima usukume kitu kama utumane. Yes. So at least for now tuko sawa. Bado tutachapa
Inaitwa Fine One.
Fine Energy.
Ah, amazing. Enjoy your moment. Huyo ni mmoja wa manduthi hapa Gataka. Bado tunafurahia, tunaenda round by round. Habari mzee? Uko salama? Naona bana, Mungu ame
Tunaona sasa umetuletea petroli Gataka. Tumefurahi sana. Tumeshukuru.
You can share about your feelings at least tujue umefurahia kiasi gani?
Right. Sisi tulikuwa tunahangaika tunaenda Rongai kuweka mafuta Rongai. So tumeona umetuletea karibu Gataka. Tuko comfortable na hiyo. Yangu tu ni hayo.
Amazing. Kwa hivyo umefurahia sana. Na hiyo ya 100 wamesema ati wamewajazia hapo. Itawasaidia. Wewe personally hiyo inaweza kusaidia?
Naona itatuboost kidogo.
Itakusukuma kidogo kidogo. Asante sana. Enjoy your moment. Thank you very much.
Feels so great because we thank the management for giving the people of Gataka this opportunity because As you can see, it's the only petrol station around here, which has also given an offer to all the people around here. And we appreciate a lot as the people. For now, we'll be fueling around here most of our time because we are very happy for that, because it's a privilege, because Gataka is like a small town, but now we have a big petrol station. Now it's going to make it look big at the same time. So majority of the people, I believe that they will be fueling here whenever they are going to, even from Karen, they're coming over here, they'll fuel and go back to Karen. Even from Ongata Rongai, they'll be coming here to fuel here, then they go to Ongata Rongai. It will be fine for us. I'm very happy. Saa hii nimejaza tanki yangu full, inanichukua kesho safari tena nirudi tena niweke full ingine. Mi ni mtu wa full full.
Amazing. Mtu ananiuliza pale, mmepewa token ya pesa ngapi?
100 bob.
100. Of which that is a little bit amazing.
Kwa sababu yeah, that's good because there are some people, najua kuna watu watafulisha wafikie 200 ndio waongezewe 100 kwa sababu akifanya bodaboda kidogo atarudisha at the end of the day. Yeah.
Na wewe kama mtu wa boda, hiyo 100 inaweza kupeleka mpaka wapi?
Unaweza enda Rongai, kuenda Rongai kurudi Rongai kurudi kama mara hata kama nne hivi.
Wow.
Tatu tatu ama nne. Unajua hapa kuenda ni ka free, kurudi ni kama mafuta, kuenda ka free, kurudi kama mafuta kidogo kidogo tu. And it's good. We are happy for that. People appreciate a lot.
Thank you very much for sharing your feelings. This is the Fine Energy. Wow, amazing. Mmoja wa nduthi hapa Gataka amefurahia sana mambo na Fine Energy.
Alright, watu wa Gataka, asanteni sana kwa kukubali.
Kabisa. How are you?
Nzuri kabisa.
Okay, I'm good too.
How is it? How you seeing it yourself?
Wow, it is really amazing. Actually, I've been looking for you at least to share with me your feelings and what motivates you to bring this amazing petrol station here at Gataka.
Most important thing is to understand other petrol station, Gataka ni kwetu. So we wanted to bring a brand that is unique. And true to it, you can see how unique it is. They also want to promote the local, like you see, we are doing the pikipikis. We really want to give back also to the community. And our being fine, they are just fine.
I can see you are so much optimistic towards Gataka. How do you see Gataka in the next 5 years?
Gataka will be the place to be. As you can see, many projects are coming. Yeah, and we are happy to be the pioneers of big things to come. And you can see the other stations coming up, but they are gradually fast. And particularly, this we have problems. For example, parking. We want to introduce parking to the matatus around here, so at least, to solve some of the problems that are not seen by there. And yeah, we are promoting. It's two-way. They fair to us, we give them the parking. Na watapply, inakuwa kazi nzuri.
Amazing.
Yeah.
Nimefurahia sana. Sema the more is still coming. We are really waiting.
Appreciate also you understand it's a unique brand.
Yes, yes, yes.
It's not known, but coming out one of the best.
I can even see the residents are very jubilant.
It's true, true, true.
Yeah.
So when the cafe is up, you come, you have tea, many things. I will say many things are coming. Sawa sawa. Thank you.
Asante sana. Labda you can remind me on your name so that
I'm Daniel Maina, Kariuki, yeah. The initiators of the Fine Energy brand. Yeah. Unfortunately, my colleague is not around, but he'll be joining us. Yeah. And we are happy to be associated with it and also appreciate that you are taking some time to know about us. Yeah.
Thank you very much. And your colleagues.
Name is Gideon, a resident of Ongata Rongai.
Amazing.
Tumetoka all the way kuja ku support our dear brother and for the good works that he has enabled the community to access petroleum products in this town. Yeah.
If you say Rongai, Rongai is just next to Gataka here.
Yeah, it's the same location. Yeah. So it's a good thing to have it. Yeah.
Do you think this petrol station is also going to support Rongai residents? Let me say, watu wa boda, wale mamagari.
Ita support watu wa kila mtu mwenye anatumia products, ita create employment, which is good for everyone. We are happy for being an investor and having to show people that anything is possible. That's a good idea.
Maybe in a brief, can you rate the standard?
This 10 over 10.
Wow.
This 10 over 10. There's no like this one around.
May God bless. Amazing. I really like that. Kuna chakula, si don't limit yourself. Food by the way is free. Na kuna nyama choma on the other end. You just take your nyama choma kama mahali unachill. Hapa lazima niulizane.
Ya mwisho.
Nimemaliza mkutano.